Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Poshy Queen, mwanamke wa Harmonize Konde Boy Mjeshi. Poshy Queen bwana bado anazidi kukazia mkazo ile kauli yake ambayo aliweza kuisema kwamba bwana yeye ni pesa. Yeye ni pesa kwa mwanaume ambaye hana pesa, Poshy Queen anakuambia tutasameheana. Lakini yeye kiukweli anapenda pesa kwa sababu pesa mwanaume akiwa na pesa maana yake Poshy Queen anakuambia ana uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Unaona bwana, lakini kama mwanaume ana pesa maanake matumizi yake hapa na pale inakuwa ni ngumu kweli kweli kwake kupata. Unaona bwana. Kwa hiyo hapa kuna hii interview ambayo alifanya Poshy Queen, na mimi nikasema Simba, hebu acha niwasogezee wana Together tuweze kumsikia Poshy akizungumza kwamba bwana yeye bila pesa huwezi kumpata. Yeye bila pesa huwezi kumpata. Yeye ni pesa tu. Kama una pesa basi kaa mbali. Unaona bwana, na kawa pia amedai kwamba mtu kama DJ7 hana pesa, ndio maana skendo ya kwamba itaishawahi kutoka naye kimapenzi sio kweli, ni uongo. Kwa sababu hana pesa ya kumpa katulia na nini na vitu kama hivyo. Lakini kwa Harmonize mwamba yuko na pesa, kwa hiyo mwanamke anaweza akatulia. Naona bwana, ndo Poshy Queen anavyosema.
Sitaonekana NAMBAKA jamani, kweli nyie mnavyoniona mimi kweli jamani.
Unamuonea eh. Ah, mtu mwenyewe ana hata maokoto.
So ndo kama hivyo anasema kwamba yeye kwa DJ7 ataonekana kama NAMBAKA. Kwanza ni mdogo, ni kama mdogo wake, yani DJ7, okay, DJ7 na Poshy Queen, Poshy Queen ambaye ni mkubwa, sawa?
Mimi nikidate na DJ7 sitaonekana NAMBAKA jamani, kweli nyie mnavyoniona mimi kweli jamani.
Unamuonea eh. Ah, mtu mwenyewe ana hata maokoto.
Sio maokoto. Sio maokoto, lakini nikidate jamani, kweli yule ni mdogo wangu, tufanye tu ni mdogo wangu.
Okay.
Kiukweli maokoto ni muhimu sana.
Mm.
Ni zawadi muhimu.
Ndio zawadi yako bora kabisa ambayo pia unaipenda.
Sasa nisemaje? Yaani kila kitu kinarudi pale pale kwenye maokoto, kwa sababu akishanipa maokoto hapo nitanunua nachokitaka, sio maokoto.
Kwa hiyo maokoto akiwa hayapo, hakuna penzi.
Hakuna penzi.
Kweli?
Unaona bwana. Kwa hiyo kumbe DJ7 na Poshy Queen, Poshy Queen ni mdogo, Poshy Queen ni mkubwa. Okay. Yakaja akasema kwamba namuunga mkono kabisa, kama huna pesa hakuna mapenzi. Kwa kweli hata mimi bora nikae single tu kuliko kuishi na mwana, na kitu kitoke na wewe tu kimapenzi bure bure, no way. Yakaja akasema kwamba naungana na wewe kwa sababu kwamba naungana pia kwa sababu kwamba ni kweli dia, kwa sababu kwamba halafu dada sio hata mzuri kabisa, sema tu ndo hivyo. Yakaja akasema pia kwamba we so mrembo ni mrembo, hata wewe kabisa unamwonea wivu. Kasa kwamba tatizo lako tatizo ukalio unalo. Anasema kwamba ila fesi hana tatizo, anasema kwamba tatizo kalio analo ila fesi hana. Okay. Kasa kwamba alafu anasema kabisa hamna mapenzi bila maokoto. Harmonize kaingia cha kike. Yakaja akasema kwamba mademu wote wako hivyo, sema yeye kaongea wazi na kwa kuwa muwazi nimempenda binafsi. Kwa sababu kwamba raha ya Konde Boy yeye anahonga tu, muhimu hawe na kalio. Yakaja akasema pia kwamba maokoto bila kuficha du, anasema nimemnyoshea mikono. Kwa sababu kwamba yani huyu nyie anasema live kabisa, bila maokoto hakuna penzi, bora Zailisa yeye anaficha. Yakaja akasema da, nyie kweli mbwa. Anasema kwamba wanawake wasioelewa wasioolewa wote. Yakaja akasema pia kwamba sasa kama Zailisa akasema hamjui Dulla Makabila, why Poshy Queen akubali? Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema umaskini utawaponza. Yakaja akasema kwamba na wala kwao sio hata maskini, we jua kuwa pesa inatia hamasa ya kila jambo na pia hufanya pia penzi kuwa tamu zaidi. Vijana tutafuteni tu pesa, hakuna mwanamke yeyote asiyependa pesa, huwa tu hawaseme, ila hakuna kwa hii dunia. Anasema kwamba Zari yule pale ana hela, lakini anahitaji hela zaidi.
Yaani maokoto ni muhimu, anasema kwamba kuliko kitu chochote kile, tena muhimu mno. Yakaja akasema huyu ni binti do. Yakaja akasema pia kwamba da, mabinti wa mjini bwana. Yakaja akasema vichekesho kwa vitendo. Yakaja akasema fear woman, kwa sababu kwamba huyu demu wake nani huyu. Yakaja akasema pia kwamba Konde hapo inabidi awe na akili, kwa sababu kwamba huyu demu kwa Harmonize hapati hata vitsi. Anasema kwamba naomba muisevu comment yangu, ipo siku mtaniambia. Huyu akaja akasema pia kwamba ipo siku maneno yake yatamgeukia mwenyewe. Bond for money. Yakaja akasema mdogo wako akamkalia, kwamba mdogo wako kumkalia uchi, kwa sababu kwamba vijana tafuteni hela, kwa sababu kwamba Konde ni jeshi huwa haogopi. Yakaja akasema hicho ndo kinafanya tumkubali zaidi. Yakaja akasema which country this? DJ7 anasema kitu tunaumbuka huko, kwa sababu kwamba huyu demu ni mjinga kweli. Akaja akasema kwa Hamo ndo mkubwa, kwamba kwa hiyo Hamo ndo mkubwa, DJ7 ni mdogo. Yakaja akasema nisaidieni kumtag DJ7 kwa sababu kwamba dawa yao ni ku Yakaja akasema huyu kwamba huyo mtu anaangalia pesa tu. Yakaja akasema kwa hiyo ni biashara anafanya. Yakaja akasema hapo hamna mke hapo. Anasema kwamba tumia apite hivi. Anasema kwamba ndivyo wanavyotaka siku hizi, kwa sababu kwamba who cares? Anasema kwamba ni kupita nao na kuwaacha kama walivyo. Yakaja akasema kwamba huyo demu ni mjinga sana kama maokoto, mbona wewe kama kwamba mbona kama wewe upige kazi kupata maokoto mpaka ufanye mapenzi na wanaume. Yakaja akasema kwamba itakula anasema kwamba utakula ulikopeleka mboga. Ataendelea kutumika ndani ya miaka 3 atakuwa kama gari la zamani, ni mafuta kwamba ni mafuta yana muda wake. Yakaja akasema kwamba ndio, wala sio mzuri, lakini anabebwa na weupe na kalio.